Silvio Berlusconi, waziri mkuu wa zamani wa Italia ambaye alikabiliwa na kashfa za ngono na tuhuma za ufisadi, amefariki akiwa na umri wa miaka 86. Kiongozi huyo amefariki wakati akipokea matibabu katika hospitali ya San Raffaele huko Milan, kulingana na vyombo vya habari vya Italia. Mnamo Aprili, Berlusconi alitibiwa maambukizi ya mapafu yaliyohusishwa na kisa ambacho hakikutajwa hapo awali cha leukemia ya muda mrefu. Aliongoza chama cha mrengo wa kati cha Forza Italia ambacho kiliingia katika muungano chini ya Waziri Mkuu Giorgia Meloni baada ya uchaguzi wa Septemba alipochaguliwa katika Baraza Kuu la Italia la Seneti. Kiongozi huyo wa zamani alikuwa akiugua aina adimu ya saratani ya damu, leukemia ya muda mrefu, madaktari wa San Raffaele waliambia waandishi wa habari mapema mwaka huu. Kufikia sasa hakujawa na uthibitisho rasmi kwa sababu ya haraka ya kifo chake. Amekuwa na matatizo ya kiafya mara kwa mara tangu kuambukizwa COVID mnamo mwaka 2020. Alizaliwa mwaka 1986 huko Milan. Berlusconi alianza kazi yake ya kuuza bidhaa ya kufanya usafi kabla ya kuanzisha kampuni ya ujenzi. Aliendelea kuwa mmoja wa watu tajiri zaidi Italia, akitengeneza utajiri wake kupitia chaneli zake za TV. Alipata kutambuliwa kimataifa kama mmiliki wa klabu maarufu ya soka ya AC Milan ambayo aliiokoa kutokana na kufilisika mwaka 1966 kabla ya kuingia kwenye ulingo wa siasa.